Gospel Fest.
Ni season 4 ya Igniting Experience hapa hapa FPCT habari maalum. Kwa mara ya mwisho tulionana hapa kwa tamasha la mchana na tuliona vile ambavyo mambo yalikuwa fire kabisa. Na hapa ni season 4 na nayo ilikuwa ni overnight. Wakati huu ninavyokuambia, naangalia wakati wangu ni saa 12 na dakika 7 ndipo ambavyo Igniting season 4 imetoka kumalizika hapa FPCT habari maalum. Pembeni yangu yupo yule muandaaji wa Igniting Experience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaizungumziaje ya Igniting season 4?
Season 4 ilikuwa ya aina yake. Namshukuru Mungu kwamba watu wameendelea kutusapoti, wamekuja kwa wingi, hasa vijana ambao ndio tunaowalenga. Na hii inanisaidia kuonyesha kwamba hiki kinachofanyika kina kibali kwa vijana. Kwa hiyo namshukuru Mungu ya kwamba tumekuwa na wakati mzuri sana kuanzia mwanzo wa mkesha mpaka kufikia hapa ambapo tunafungasha mikoba ili tuende sehemu nyingine.
Tumeona tangu Igniting inavyoanza, kadri unavyoendelea vijana wanazidi kuongezeka na wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka mbali zaidi. Je, unatumia mbinu gani? Unawafuata huko aliko kuwapa mwaliko ama ni nini ambacho kinawafanya watoke huko mbali na kuja huku?
Tunatumia sana sana tunatumia njia zile za kawaida tu za mawasiliano za kupitia viongozi wa makanisa wanayotoka hao watu. Kwa hiyo tumewasiliana na viongozi wa makanisa, wachungaji, na wachungaji wale wakawaruhusu hao vijana kuweza kuja kushiriki katika mkesha kama huu.
Mwitikio wa watu, Igniting inayofanyika mchana na usiku, ipi ina mwitikio mkubwa wa watu?
Ninaona hii inayofanyika usiku ndio ina mwitikio mkubwa kuliko ile ya mchana kama ukifanya comparison.
Unadhani kwa nini mchana kunakuwa hamna watu wengi na mchana ndo ambapo watu wengi wanakuwa wako vizuri?
Labda huwa inategemea na siku yenyewe kwamba kuna nini siku hiyo, kunaweza kukawa na events zingine sehemu zingine, ndio maana unakuta watu labda wanakuwa wameenda kule.
Okay, sasa Igniting Experience tunatamani kujua ni kitu gani ambacho kiko mbele yetu mmetuandalia, maana nyie hamtulazi, ni kila mwezi tunapata vitu ambavyo ni moto. Je, ni jambo gani ambalo liko mbele yetu ili tupate kujua mapema? Mwambie mtazamaji ni kitu gani ambacho mmekiandaa kama Igniting Experience.
Yajayo yanafurahisha zaidi kwamba baada ya mkesha huu tutakuwa tena na tamasha. Tutakuwa na Praise and Worship Service, Igniting Praise and Worship Service. Wakati ambapo kama yani kila anayekuja, ukija kwa nia ya Mungu kuja kukutana na wewe, lazima utoke umewaka moto, kwa sababu Mungu ametupa hii revelation ya kwamba kupitia events hizi tunataka moto wa Mungu uwake kwenye makanisa, kwenye mioyo ya watu, na hiki kitu tunakiona kabisa kinatokea kwa macho tunaona. Kwa hiyo kitakachofuatia baada ya mkesha huu itakuwa ni tamasha ambayo tarehe zake tutazitangaza kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia BTVONLINE hapa hapa. Kwa hiyo mtazamaji asikae mbali, awe anachungulia mara kwa mara, alafu kuna siku atakutana na tarehe za siku ya Igniting Praise and Worship.
Bana mtazamaji, umemsikia mwandaaji wa Igniting Experience, yeye kama mwenyekiti wa kamati nzima ya uandaaji wa Igniting Experience kuwa yajayo yanafurahisha. Kama unavyoona na ulivyotazama Igniting za nyuma season 1, 2, 3 zilizofanyika hapa hapa FPCT habari maalum, zote zilikuwa ni moto kabisa, na hii ya 4 nayo ilikuwa fire kabisa. Utaendelea kutazama hapa hapa na kujua tarehe na mambo yaliyoko mbeleni kupitia Igniting Experience. Labda niulize tu kitu kimoja, mna mpango wa kubadilisha venue ama mtatumia hapa hapa habari maalum?
Mpango wa kutumia venue hii ni kwamba kwa kadri tutakavyoendelea, tayari tumeshaombwa na watu kwamba Tukafanyie events hizi mahali pengine. Kwa hiyo kuna siku ambazo tutawajulisha, tunaweza tusifanyie hapa hapa kanisani. Kwa hiyo hii kitu, kwa sababu tunataka huu moto uenee maeneo yote, watu waweze kuamshwa kupitia events hizi. Kwa hiyo kuna siku ambazo tutafanyia hapa hapa, lakini kuna siku ambazo tutafanyia kwingine.
Okay, huyo ni mwandaaji kama nilivyokuambia, Nestory Ihano, yeye ni mchungaji. Nashukuru sana mtazamaji, endelea kuitazama BTV, updates zote utazipata hapa hapa BTV. We fanya kusubscribe hapo chini, alafu ili uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu. Tufollow Instagram, Facebook @BTVOnline. Wewe unaweza kuandika comment yako, ni nini unataka, ni nini unapenda. Asante sana. Langu jina ni Angela Steven, endelea kuitazama BTV.
BTV Online Gospel Fest.